Wakandarasi ambao mmepewa dhamana ya kutekeleza hii miradi, mimi nawafahamu. Moja STC ni moja ya wakandarasi ambao wamefanya kazi kubwa ya heshima katika wizara yetu, wapigie makofi mengi sana. Umepata kazi ya Mkinga, unaenda nayo vizuri, na niwaombe sana, huu ni mradi wa pekee kabisa na ni mradi wa heshima, kwa sababu utekelezaji wake wa hati fungani si Tanzania si Afrika, taasisi ya umma kwa maana ya serikali iliwahi kufanya jambo hili, haipo. Tanga UWASA nyinyi ndio wa mfano. Kwa lugha rahisi ambayo ninataka nizungumze, Tanga UWASA ni chuo kikuu, taasisi za umma zije kujifunza. Mmefanya jambo la heshima, ni jambo kubwa. Niwaombe sana utendaji wake, na naibu katibu mkuu upo, fikishie salamu katibu mkuu. Lazima usimamizi wake na ufuatiliaji wake uwe wa kipekee kabisa, ili tuweze kufanikisha dira, dhamira ya rais wetu. Tunapozungumzia fedha za wananchi ambao wamenunua hati fungani, mimi niliwahi kumwandikia message Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa, tunaomba hili jambo uweze kutusupport. Akaniambia mimi nishajaza form na nimekwishanunua. Mwananchi namba moja ambaye ametoa fedha yake kwa ajili ya kusapoti maji katika jiji la Tanga. Ni wasii tusidokoe, tusichezee huu mradi, twende tukatimize malengo ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kandarasi wetu ambao mmepata hii dhamana, sisi kama wizara jicho letu litakuwa hapa kusimamia na kufuatilia. Eneo lingine, bodi ya Tanga UWASA. Tunapozungumza hati fungani ni fedha za wananchi. Tumesema hizi fedha kama vile wametukopesha, manake lazima tuzirejeshe, si ndio? Sio kuzirejesha, kurejesha na faida. Tusije tena tukaja na bla bla maneno. Unajua mwaka huu sijui pale kidogo koki ilifanyaje, sijui kule mtambo. Hapana, hawatotuelewa. Ile nia njema nzuri ambayo tumepanga kuifanya itaweza kubadilisha taswira ya taasisi yetu. Kwa hiyo, kwa lugha ambayo ninataka kuizungumza hapa, fedha za wananchi ambazo wamechanga kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu tusizitamani, tuzirejeshe kwa utaratibu ambao tumejipangia, tuwalipe ili tupate nguvu na maeneo mengine nao waweze kufaidika. Na huu ndio uelekeo wa serikali kwa mamlaka zetu za maji. Mimi niendelee kuwapongeza sana, tujipige.